Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa wakati mwingine tena tunasema tuko hadhiri leo nikiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Muhammad Hussein Wandoro kutoka katika ardhi ya Masawi ndani hii ya wilaya Kondoa. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, karibu sana tena Babu Salaam Online TV, tukiwa tumemaliza Ramadhani, tukiwa tuko ndani ya Shawali, mwanzoni kabisa wa Shawali, na tukiwa ukingoni wa zile siku sita zile mutawaliati zenye kufuatana zile za kufunga. Wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, lipi la kuambia hasa washikamane baada ya Ramadhani kumalizika?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tumemaliza mwezi wa Ramadhani kwa salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tumefanya ibada mbalimbali za kufunga, za visimamo vya usiku, za kusoma Qur'ani, kuleta dhikri na mambo mengi ya istighfari tumefanya, alhamdulillah. Jambo la kuambia wenzangu ambao tulishikamana nao kwenye ibada ya huu mwezi, najikumbusha mimi na wewe na wenzangu wote wanaonisikiliza na wote wanaofuatilia chaneli yetu hii pendwa ya Babu Salaam Online TV, kwanza niwapongeze na niendelee kuambia wasikose kuifuatilia chaneli hii pendwa ya Babu Salaam Online TV.
Tayeb. Mashallah. Mashallah.
Katika kitu cha kujikumbusha kwangu mimi na wao ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujinyenyekeza kwake. Tusijivune kwa matendo yetu.
Allah.
Tusione tumepatia, tusione tumepeleka matendo sahihi kwa Mola wetu. Tujifunze kwa watoto wa Nabii Yaqub pale walipoenda Misri wakimfata ndugu yao yule alikuwa amepotea huko, Yusuf, Na walikwenda saa hiyo hawamtambui, lakini walikwenda wakimuona akiwa kwenye mazingira ya kifalme, wakimuona ni mfalme, wakimuona ni kiongozi wa dola, na wao walikwenda na bidhaa kwa ajili ya kwenda kununua chakula.
Yusufu.
Kwao Kanaani kulikuwa na hali ngumu. Falamma dakhalu alayhi, Mwenyezi Mungu amesimulia kwenye aya ya 88 katika sura ya Yusuf, walipoingia kwa Yusufu, lakini wakati wao hawamtambui kama ni Yusufu, wakamuita ayuhal aziz, masana dhurru masana wa ahlana dhurru, imetupata sisi na familia yetu shida, njaa.
Allah.
Lakini walichomwambia ambacho ndo nataka tujifunze sisi, wakamwambia wajiina bibidhati muzjati, sisi tumekuja na bidhaa na mali zisizokubalika.
Subhanallah.
Tumekuja na mali zisizokubalika. Yani zile mali walizokwenda nazo kwa ajili ya kununulia chakula ni mali muzjati ambazo hazifai kununulia chakula, zilikuwa ni mali duni. Wakamwambia jina bibidhati muzjati, tumekuja na mali zisizokamilika zenye kurudishwa mbovu mbovu. Hawakusifu zile mali zao, hawakuzitukuza zile bidhaa zao, wakazieleza kwamba ni mali mbovu. Maana yake nini? Maana yake walikuwa wanajaribu kuufungua moyo wa yule kiongozi na kutengeneza awahurumie.
Okay.
Tayeb, yani wanataka huruma, wapewe chakula, lakini pamoja na kwamba bidhaa zao ni bidhaa mbovu, muzjati, wakaziita muzjati, lakini hawakumuomba awakubalie tu kuwapa chakula pamoja na vitu walivyokuja kununulia ni vibovu, lakini wakamwambia wa aufi lana alkaila, tujazie kipimo.
Allah,
No. Yani sio utukubalie tu na utuuzie kwa bidhaa mbovu, utupe vitu pungufu. Pamoja na bidhaa zetu ni mbovu, lakini fa aufi lana alkaila, tunakuomba utujazie kipimo. Kipimo utujazie vile vile kama wanaonunua kwa bidhaa zilizo sahihi. Lakini wakaendelea kujinyenyekeza zaidi, wakamwambia jingine, watasaddaqa alaina, utufanyie na fadhila, utupe na ziada.
Ziada, wakamuomba.
Wakamuomba baada ya kuwa kipimo awajazie, lakini awaongezee na ziada.
Okay.
Watasaddaqa alaina, watu wa tafsiri wanasema tasaddaqa alaina, yani tufanyie fadhila kwa fadhila zako na ukuu wako na mamlaka yako, usiangalie ubovu wa bidhaa zetu, wewe tupimie kipimo kamili.
Okay.
Lakini waweza kutufanyia hisani pia, ukatuongezea na nyongeza.
Nyongeza zaidi.
Hii tunajifunza nini? Hii inatufundisha kwamba tusiyatukuze matendo yetu. Matendo tuliyofanya, saumu zetu, swala zetu, tumwambie Mwenyezi Mungu wajiina bibidhati muzjatin, Tumekuijia na bidhaa mbovu, saumu zetu mbovu mbovu, swala zetu hazikuwa kamili, visimamo vyenye mapungufu.
Allah,
Wajina bibidhati muzyatin, yani sio muda wa kusifu saumu zetu kwamba tumefanya saumu sahihi, tumefuturisha watu. Kuna watu wana tabia za kujifakhiri kwa matendo yao, kujitukuza kwa matendo yao, kusifu matendo yao.
Okay.
Sisi bidhaa ambayo tumepelekea Mwenyezi Mungu ni bidhaa tumuonyeshe Mwenyezi Mungu ni bidhaa, sio bidhaa sahihi, sio bidhaa kamili.
Okay.
Jina bibidhati muzyatin, tumekuja na bidhaa mbovu, tumekuja na saumu ambazo zenye mapungufu, tumekuja na qiyami leili zenye mapungufu, tumekuja na istighfari zenye mapungufu, na swala zenye mapungufu, lakini pamoja na bidhaa zetu zenye mapungufu, fa aufi lana alkaila.
Allah.
Wewe Mwenyezi Mungu tujazie kipimo, tupe kipimo kamili bila kuangalia bidhaa zetu ni mbovu, kama ulivyosema watoto wa Yakobo wakimwambia yule mfalme, usiangalie ubovu wa bidhaa zetu, kwa mamlaka ulionayo wewe, aufi lana alkaila, tutekelezee kipimo, tujazie.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana hapa ambayo inaendelea kwa ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Muhammad Hussein Wandoro. Hakika ni ujumbe mzuri sana ambao unaweza kukufanya wewe ukaendelea kuchuma mambo mazuri baada ya Ramadhani kumalizika. Maanake huu ni msimamo ulikuwa bora sana Sheikh Muhammad, na hasa ukatupa mfano ambao katika kisa tu Yusufu, kwamba Yusufu alikuwa ni mtu gani baada ya madhila yote ambayo ndugu zao walimfanyia, lakini Allah akaleta kheri yake na tukapata funzo kubwa sana, hasa hawa ndugu zao waliokuwa wametoka katika mji wao Kanaan, wakiwa na dhiki na shida ya njaa, wakaenda pale, lakini walitumia lugha rahisi, bidhaa zao.
Hawakusifu
Maana yake kwamba inatukumbusha kwamba sisi ambao tumefunga mwezi wa Ramadhani, haijalishi kwamba somu yako itakupeleka peponi, haijalishi kwamba kisimamo chako umekamilisha kwamba Allah atakusifu. Maana yake kwamba kwa kile ambavyo tumefanya kwa kadri tulivyokiweza, maana yake tulinde ile heshima ambayo tulifanya, yani kile kisimamo ambacho tulikifanya, zile funga ambazo watu wamezifanya, maana yake waziheshimu, ikiwa hata zina mapungufu, lakini ziheshimu, mpelekee Mwenyezi Mungu. Tena mwambie Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako nizidishie. Ndio mantiki ambayo yuko hapa Kuna wale ambao sasa kama ulivyozungumza na wale watu ambao unatutazama kupitia Babu Salaam Online TV, kuna watu ambao sasa baada ya Ramadhani imemalizika, kwa kweli matendo yao yamekuwa wakiyaonesha.
kabisa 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 kabisa.
Sisi bwana tumemaliza Ramadhani, mimi Ramadhani mwaka huu nimefanya 1 2 3, nimefuturisha hivi, nimetoa sadaka sana, nimelisha mayatima sana. Shekhe, wewe unauzungumziaje hasa katika mtu kutangaza ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa, lakini kuitangaza kwenyewe kukawa ni kama vile ni hadithi kwamba kila mmoja anapata kuhadithiwa. Wewe unazungumzaje?
Mimi ndio maana nimewaletea mfano huu. Sio muda wa kutakasa matendo yetu, kwa sababu matendo yetu anayejua sahihi yamekubalika ni yeye Allah.
Allah.
Acha kusifu matendo yako, acha kujitakasa kwenye matendo yako.
Tayeb.
Unazungumzia umefuturisha, umefanya hiki, ni kweli umefanya. Jifunze kwa watoto wa Yakubu, hawakusifu bidhaa zao. Wanasema jiina bibidhaati muzjatin, tumekuja na bidhaa mbovu. Zile bidhaa zao walizifanya duni, hazikubaliki. Kwa hiyo sisi tumwambie Mwenyezi Mungu katika kujinyenyekeza, kana kwamba tumempelekea bidhaa ambayo haikubaliki, ambayo ndio tunakwenda kununua nayo pepo.
Allah.
Pepo ni kitu ghali sana, lakini sisi tumepeleka bidhaa muzjatin, bidhaa mbovu, lakini pamoja na ubovu wa bidhaa zetu, sisi ndio tumemwambia Allah fa aufi lana alkaila, wewe tujazie tu kipimo kwa mamlaka ulionayo. Na wakaendelea wale kujinyenyekeza zaidi, wakasema watasaddaqa alaina, kwa hiyo tufanyie fadhila, tumwambie Mwenyezi Mungu watasaddaqa alaina, wewe tufanyie tu fadhila, tupe ziada, pamoja na matendo yetu ni mabovu. Na sisi tusio na tabia ya kutakasa matendo. Yani kwenye hii aya mwalimu, kuna somo watu wasiwe na tabia ya kutakasa matendo yao, na kujifahiri kwa matendo yao, na kuonyesha kwamba wamefanya vitu sahihi sana.
Okay.
Hapana, sisi tumbembeleze Mwenyezi Mungu. Angalia Nabii Ibrahim na mwanaye Ismail wakati wanajenga ile Al-Kaaba, idh yarfa Ibrahimu al-qawaida min al-bait wa Ismail, wakati wanajenga lile ni jambo jema, lakini mwisho walikuwa wanasemaje? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu al-alim, Mwenyezi Mungu tukubalie. Yani Pamoja na ibada wanafanya, lakini wanaiombea dua Mungu akubali, kwa sababu waweza kufanya lakini Allah asikubali. Kwa hiyo mwenye kukubali ni Allah.
Ni Allah peke yake.
Wanafanya ile amali lakini bado wanafuatisha na dua, Mwenyezi Mungu tukubalie.
Na ni jambo la kheri,
ni jambo la kheri wanafanya. Na ni manabii. Ibrahim nabii hakujiamini na matendo yale, Ismaili nabii mtoto wake, lakini hawakujiamini.
na
Bado wanasema Rabbana taqabbal minna, Mwenyezi Mungu tukubalie.
Allahu akbar, Naam.
Innaka antas samiu, wewe unasikia dua tunakuomba, al-alim, lakini pia unajua nia zetu, kwa sababu wewe ndio unazielewa nia zetu. Kwa hiyo yule ambaye anaelewa nia zetu ambaye ni Allah, kwenye yale matendo tunayofanya sisi tujitahidi kumuomba na kumbembeleza na tujifunze kwa watoto wa Yakubu. Hawakusifu bidhaa zao, wakasema ni muzdiati, mbovu hizi.
Allahu akbar,
Kwa hiyo sisi tumwambie Mwenyezi Mungu, swala tuliokupa pengine mbovu, saumu tulizokupa pengine mbovu, hata visimamo vya usiku pengine vya kukatisha katisha vibovu.
Na kwa maana hiyo kwamba hapa unapoizungumza swala, mwingine alikuwa na swali mara anachelewa mara kadha, mara mwingine anafunga, yani hivyo hivyo anafunga huko anasengenya, maana ndio ubovu wa saumu, wa amali hizo.
ubovu wa amali, Sasa hizo.
Kwamba mtu asione kwamba bwana napelekaje kitu kwa Mwenyezi Mungu kibovu. Huenda katika kufunga kwako ukawa umesengenya katika vitu ambavyo vimekatazwa katika mfungaji kusengenya, ama mtu mwingine haswali tarawih, na ikiwa ibada mwingine hasomi Qur'ani, yani ibada yake haifanani na wengine.
Ndio.
Hapo sio bwana.
Ndio.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana. Sheikh Muhammad, tukushukuru sana na tukupe hongera sana kwamba umeendelea kutupa mambo mazuri sana, hasa kwa wafuatilia wale ambao wanafuatilia Babu Salaam Online TV, kuwafikishia ujumbe maridadi kabisa. Huu ni ujumbe muhimu. Nirudi katika kumalizia kipengele hichi.
Naam.
Tumemaliza Ramadhani. Kuna wale ambao tulikuwa tumepata darasa kama tulivyosema, wengine wanasema kwamba Ramadhani ni chuo. Tumejifunza mambo mengi sana, ukarimu umepatikana pale, wema umepatikana pale, utoaji umepatikana pale, kila amali mwezi wa Ramadhani zimetoa fursa zao.
Umeisha.
Sasa kuna wale ambao sasa tumemaliza Ramadhani hatuonekani kwenye yale matendo ambayo tulikuwa katika Ramadhani. Sasa wewe Sheikh Muhammad unawakumbusha na kuambia namna gani waweze kujidhibiti katika hilo.
Jamaa zangu, nisikilizeni. Nawapa jambo nyeti sana. Wanasema wenyewe watu wa hekima, yeyote atakayefanya maisha yake yote ni Ramadhani, siku akifa ni Eid.
Allahu Akbar.
Yoyote, Narudia kipengele hicho.
Hebu rudie tena hapo.
Yeyote atakayefanya maisha yake yote ni Ramadhani. Yaani unaona ile maisha watu wameishi kwenye Ramadhani, walikuwa wakarimu, walikuwa waswali, walikuwa watoaji, walikuwa na istighfari. Yale maisha yote mtu akaishi maisha yake yote akayafanya ni Ramadhani. Yaani kama alivyoishi kwenye Ramadhani, siku akifa ni Eid. Kwa sababu baada ya Ramadhani kesho si ni Eid, si ni sherehe.
Naam.
Sasa maisha yako yote yaliyobaki, kile ilikuwa ni chuo. Sasa maisha yote yaliyobaki ukayafanya ni Ramadhani, rafiki yangu, siku ukifa ni Eid.
Allah.
Unakwenda kwenye sherehe.
Ya salam.
Lakini sasa umeishi Ramadhani vingine, Ramadhani imemalizika, msikitini hauonekani, ule ukarimu haupo, Yaani wewe sasa umechuma majanga, rafiki yangu.
utoe tena sadaka.
Lakini ukifanikiwa maisha yako yote ukayafanya ni Ramadhani, siku ukifa ni Eid, ni sherehe kubwa kabisa. Yaani unakwenda kupiga mapochopocho kaburini.
Bwana.
Kabisa mwalimu. Ndio nawaambia hivyo.
Umewasanua mapema.
Nimewasanua mapema jamaa zangu. Tena bado ndio tuko kwenye sita Shawali.
Kabisa kabisa.
Endeleeni yale maisha yote ukayafanya ni Ramadhani. Siku ukifa ni Eid, ni sherehe yako. Ni sherehe kubwa, unapokelewa kwa shangwe na vifijo huko. Kabisa mwalimu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana. Naamini sasa unaendelea kustafidi na mambo ambayo yanaendelea hapa hasa. Hii ndio Babu Salaam Online TV iko hadhi hapa kukupa mafunzo mazuri, mafunzo yenye kiwango manake kwamba Babu Salaam haikwepeshi, na hasa inapotoa maalumati yake inakufikishia na inakupa ujumbe maridadi sana. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tutoe shukrani za dhati hasa wale ambao wanafuatilia kipindi hichi cha Babu Salaam Online TV. Kwa kweli ni mambo mazuri sana ambayo yanaendelea hapa, na hasa tumshukuru mtu wa mada wetu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akubarikia sana, na umekuwa ni moja katika watu mujitahada, mahimiza watu wasome, na hasa watu wanasoma kama ulivyozungumza, na hasa watu wengi sana wanafuatilia mazungumzo yako. Lakini pili Wananunua vitabu na kufuatilia yale unayozungumza, na hakika wayakuta ni yale kweli uliyozungumza. Na tunaendelea kuwasihi hasa wapenzi watazamaji waendelee kuifuatilia Babu Salaam Online TV kwa hali na mali. Bwana, basi kufikia tamati, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.